Wizara ya Elimu ilithibitisha mwaka jana kwa wanafunzi wa sekondari ya msingi wangesalia kwenye shule za msingi baada ya kushiriki mtihani wa darasa la sita KPSEA, na kuwa mtihani huo haungetumika kuwaorodhesha.
Students in the whole country, Kenya, who have graduated today from primary school to junior secondary school. You did your exam, KPSEA Kenya Primary School examination last year, and I am happy to announce that out of the analysis that was done, a good number, and actually all of you in the country, were able to make it to junior secondary school.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alizuru shule ya msingi ya Nairobi ambako mbali na kutoa vitabu vipya vya sekondari changa alikagua mikakati ya kufanikisha masomo ya gredi ya 7, akisema wanafunzi hawapasi kusalia shuleni hadi masaa ya usiku.
Let us make education, let us make learning as natural as possible.
Machogu alithibitisha kuwa tayari shule 20,000 za umma kote nchini zilikuwa zimefikia viwango vya kuwamudu wanafunzi hao, akitangaza kuwa wote, wazazi na shule kwa jumla, walikuwa na hadi tarehe 17 mwezi wa Februari kuhakikisha masomo hayo yanaendelea kama kawaida.
Should be able to give adequate time so that parents can be able to prepare to buy their uniforms, such that we don't expect the principals, the teachers to send the students away because they have not been able to come up with the new set of uniforms.
Aidha, wazazi wako katika heka heka za kujipanga na kuwapanga wanao, haswa wale ambao shule walizokuwa hazikuwafikia viwango hitajika. Machogu akisema kuwa wangepewa muda ili kufanikisha yote hitajika, ikiwemo kutafuta sare.
The uniform that is being used now should be the uniform they were having before, as the board of management comes up with the junior secondary uniform.
Masomo 14 yatafunzwa katika mfumo mpya wa gredi ya 7, 12 zikiwa za lazima.
I also say it is free. There is no money for registration. And let me repeat that no principal, no board of management, no parent association, no any other person will be authorized to come up with unnecessary levies as registration fees.
Licha ya tume ya kuwaajiri walimu kuwaajiri walimu wapya 30,000 kufadhili masomo ya sekondari changa, kitendawili kinaibuka kwani wanapaswa kufunza shule 20,000 masomo yakiwa hayo 14.
Require laboratories in each and every one of the schools, because what we have, the content we have in the junior secondary school requires that we must have laboratories. So we have said 25% of that money can be used for putting up laboratories.
Aidha, huenda mikakati mbadala ikajumuishwa kama katika shule ya msingi ya Nairobi ambapo mwenyekiti wa bodi Bwana Benson Arap anasema huenda wakawaajiri walimu wengine kando na wale wa TSC.
As we wait now for the government to give us more teachers. And then as a board also, we are going to look at ways of employing BOM teachers as we wait, because we cannot, we have to start somewhere. So we are going to utilize the teachers that we have, especially those ones who have been trained on CBC, and the management also will have to find ways of employing at least a few, depending on the resources that we have. We're going to employ a few of them so that the transition period can start very well.
Wizara ya Elimu pia imeitisha ufadhili wa wabunge kupitia mfuko wa NGCDF ili kufanikisha ujenzi wa madarasa na maabara.
Kulikuwa na changamoto angalau kidogo, lakini tunashukuru tumeweza kutimiza yale yaliyokuwa yanatakikana na tunafurahia kuwa tumepokelewa vizuri. Watoto wasome, hilo ndio liko hoja letu kubwa.
Kwamba ni kutesa wazazi kulingana vile unavyokwenda ni kama kwamba ni mateso kwa wazazi. Ukiangalia uniform pia hazijaeleweka ni zipi. Sasa kwamba mradi kama huu ni kama kwamba mradi wa kuharibu pesa za wananchi, ile kodi wanaolipa na pesa kama hizi za mradi kama huu zipotee bure.
Fully prepared.
We have the curriculum design in place, the classes are in order, and the teachers are fully prepared for the tasks ahead of us. We are very happy to receive them back.
Miaka 3 iliyopita tulianza kujitayarishia hii junior secondary, wakati tuliona ni dhahiri kwamba nao tuko katika new system ya CBC.
Process is going on well. We started very early in the morning, as early as 7:30, some parents were here. And so it is actually a very smooth process.
Tuko sisi kama maafisa wa elimu tunatembea kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto katika sehemu hizi tunaweza kujibu, tunaweza kusaidiana nao kuhakikisha kwamba kazi hii inaendelea vizuri.
Siku ikiwa ya kwanza, hisia mseto zimeibuliwa kati ya Wakenya. Wizara ya Elimu imekuwa mbioni kuhakikisha kwamba sekondari changa na mikakati yake yote inaendelezwa kwa njia ya manufaa, na kwa sasa wanasema kuwa shilingi 15,000 ambazo wametoa kwa kila mwanafunzi ambaye anajiunga na sekondari changa itatosha ili kuweza kufululiza masomo yao, huku mwaka wa shule wa 2023 ukianza rasmi. Emmanuel Kutosi, Runinga Ebru.